Ikiwa umebakia mwezi mmoja na siku kadhaa ili kuweza kumaliza mwaka huu wa 2023, lakini mwaka huu haukuwa mzuri sana kwa upande wa familia ya Diamond Platnumz kwa sababu kuanzia mwaka 2017 kuna vitu ambavyo tulikuwa tunavizoea kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz, na hapa naongelea mahusiano ya Uncle Shamte pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Wawili hawa mahusiano yao waliyaweka wazi kabisa 2017, na hapo ndipo ambapo Uncle Shamte alikuwa mume halali kabisa wa mama mzazi wa Diamond Platnumz, na kuna baadhi ya watu walihisi labda pengine Uncle Shamte anampendea mama Diamond Platnumz kwa sababu ana pesa, au mama Diamond Platnumz anampenda Uncle Shamte kwa sababu ni kijana na vitu kama hivyo. Kuna maneno mengi sana yaliongelewa, lakini watu wengi sana wa Tanzania walikuwa wanampa onyo mama Diamond Platnumz kwamba itabidi aweze kuwa makini sana, kwa sababu Uncle Shamte ilionekana kama alikuwa hana mapenzi ya dhati kabisa juu ya mama mzazi wa Diamond Platnumz. Hivyo watu wengi walisema kwamba mama Diamond Platnumz utakuja kuumizwa sana na Uncle Shamte, hivyo itabidi usijiingize mazima kwenye mahusiano yako wewe pamoja na Uncle Shamte. Kuna maneno mengi sana ambayo tumesikia na watu wengi tulikuwa tunahisi labda pengine penzi hili litadumu kwa muda wa mwaka mmoja hivi au miaka miwili na nusu na vitu kama hivyo, lakini kwa bahati nzuri kutoka 2017 hadi 2022 ni zaidi ya miaka mitano, Uncle Shamte na mama mzazi wa Diamond Platnumz walikuwa vizuri kabisa. Lakini kuna kitu inasemekana kwamba kiliingilia kati pale mwaka 2023, mwaka huu Uncle Shamte na mama mzazi wa Diamond Platnumz hawakuwa vizuri kabisa, kwa sababu kuna event mbalimbali ambazo zilikuwa zinafanyika pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Zamani Uncle Shamte alikuwa anahudhuria vizuri tu, lakini this time Uncle Shamte akakata kabisa mguu wake na hakuwa akihudhuria kwenye hizi event mbalimbali ambazo zinafanyika pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Na hapa ndipo ambapo tukagundua kwamba pengine mama Diamond Platnumz pamoja na Uncle Shamte wameachana. Lakini leo nakuletea taarifa nzuri, na kwa wale wote ambao walikuwa wanasubiri kwa hamu kujua kwamba nini kinaendelea kati ya familia ya Diamond Platnumz pamoja na Uncle Shamte. Kuna maneno mengi sana yaliongelewa. Kuna baadhi ya watu wakasema kwamba Uncle Shamte ana mwanamke mwingine na vitu kama hivyo, lakini pia inasemekana kwamba mama Diamond Platnumz alimtimua pale nyumbani kwake Uncle Shamte ili aweze kurudi nyumbani kwake na vitu kama hivyo. Vitu vingi sana viliongelewa, lakini leo hii kwa bahati nzuri sana Uncle Shamte kwa mara ya kwanza amethibitisha kwamba yeye na mama Diamond Platnumz mambo yapo shwari. Leo ni siku ya Alhamisi na mara nyingi sana siku za Alhamisi watu wengi wanaposti picha zao za zamani na vitu kama hivyo. Uncle Shamte ameamua kuposti picha ya mama mzazi wa Diamond Platnumz akiwa na mkisi hapa shavuni na vitu kama hivyo, na pale chini ameandika TBT. Comments, watu wengi wamefurahishwa kuona kwamba Uncle Shamte bado anampenda mama Diamond Platnumz, na pengine ameposti picha hii kutuonesha kwamba sasa hivi yeye pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz wako vizuri. Inasemekana kwamba chanzo cha watu hawa kuachana, kuna mtu alikuwa si mwaminifu, na moja kwa moja watu wengi wanasema kwamba Uncle Shamte bado alikuwa si mwaminifu, kwa sababu kama nakumbuka vizuri 2020 pale, of course 2020 pale Uncle Shamte alimpata mtoto wa nje, yani nje mama Diamond Platnumz. Uncle Shamte alizaa nje na mwanamke mwingine kabisa, na mama Diamond Platnumz alielewa situation nzima na akamsamea Uncle Shamte na wakarudiana. Lakini inasemekana kwamba tabia hii ilikuwa ni endelevu, alikuwa ni mtu ambaye bado hajatulia, anabadilisha wanawake kila siku na vitu kama hivyo. Vitu hivi vilifanya Uncle Shamte aweze kuchoka kabisa, amini mama Diamond Platnumz aweze kuchoka kabisa na kumwacha Uncle Shamte. Basi hapo chini utaniambia una mawazo gani, una maoni gani kuhusiana na kurudiana kwa mama Diamond Platnumz pamoja na Uncle Shamte. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema rafiki yangu.